Katika hali isiyo ya kutarajiwa, Diamond Platnumz amekiri wazi kuwa ngoma yake mpya aliyoitoa siku za hivi karibuni inayofahamika kama Ntaanzaje imekuwa ni ngoma ambayo imeshusha wengi mara baada ya post yake katika ukurasa wake wa Instagram kuthibitisha kuwa wimbo huu umemkumbusha mbali sana. Kama wewe ambapo unaweza kusikiliza pia, unaweza kuona kuamshia zile hisia fulani za tofauti unapokuwa unasikiliza, either as a throwback and some kind of, lakini kwa Diamond imetupeleka mbali kidogo na mashabiki wameshangazwa kidogo katika promotion mbalimbali. Kama unavyofahamu kwamba siku ya leo ameweza kutoa official video yake, so Diamond katika kuposti zile video za kupromote na kuweza kuonesha sehemu ya vipande na watu kwenda YouTube kuitazama, ameacha ujumbe ambao kidogo umeweza kuamsha watu na kusema hey, what's going on katika kichwa cha Diamond, ama kuna mtu amemshikia simu labda wamnyang'anya na vitu kaa hizo. Diamond amethibitisha wazi kuwa ngoma hii imemfanya amkumbuke ex wake wa zamani, japokuwa hajamtaja jina, lakini tunafahamu jina fulani hivi maarufu zaidi Bongo ambalo amewahi kudate naye huyu mwanadada alikuwa anatumia Madam May. Unapotaja Madam Bongo Bongo ni TZ Sweetheart, Tanzanian Sweetheart of course ni Wema Sepetu, Madam Wema Isaac Sepetu, na tunafahamu pia haya ndo mahusiano ya Diamond ambayo wengi hawakuamini kama ipo siku yangefika time yakaisha tu, yani yakasahaulika kwa namna moja ama nyingine. So Diamond Platnumz amewarudisha watu kwenye TBT yake kule ya mahusiano ambayo aliwahi kukiki ile kinoma noma. Moja kati ya mahusiano ya Diamond ambayo ukiulizia mitaani unaweza ukaambiwa kwamba kila mtu atasema kwamba breakup ya Wema na Diamond basi ilimshtua kwa namna fulani ya tofauti, na hii inaonyesha ni jinsi gani wawili hawa walikuwa na nguvu kubwa sana katika mahusiano yao. So Diamond Platnumz kupitia Instagram account yake ameweza kuthibitisha hilo, na hili limetafsiriwa kuwa ni moja kwa moja ngoma hii anadai kwamba alitoa kama bonus track, lakini end of the day inamrudisha katika hisia zile ambazo alikuwa nazo ama kipindi ambacho alikuwa na mahusiano yake na madam fulani hivi mazito sana, tena ameita mahaba, sio mahusiano la mapenzi bali ni mahaba mazito sana aliyokuwa nayo kwa madam. Ni nani? Let's check it out kupitia hii post ya Diamond Platnumz kupitia Instagram account yake. Ameposti kipande kifupi cha video kinachomuonesha yeye pamoja na bidada ambaye ameshiriki kama video vixen kwenye ngoma yake hii ya Nitaanzaje, lakini pia ni mandhari fulani ambayo inaonekana kama Zanzibar wakiwa katika maeneo fulani vya asili asili ama kacha fulani hivi katika picha mbalimbali, lakini pia kuna clip ambayo inaonyesha wako kwenye sehemu fulani za Bembea, lakini mandhari yote ni inaonekana ni mji wa Zanzibar ambapo inafahamika kwamba ni eneo fulani ambalo limekaa kitalii sana, kihistoria sana, michezo fulani ya kubebana kwenye pikipiki na nini. So ni sehemu ambayo kuna mambo mengi pia ambayo inaweza kaa inaleta zile memories ama kuacha memories kwenye mahusiano ambayo wamewahi kufanya, wanafahamu hilo. Lakini sasa caption ya Diamond imesema kwamba nikiitazama hii video hususan kipande hiki nakumbuka mbali sana enzi za mahaba mazito na madam, akaacha alama za dots kama kuacha nafasi vya pumue. Afa akaendelea kusema kwamba enzi ambazo tulikuwa tunajifungia chumbani wiki nzima na kwepa kurekod na hata show ikitokea na itafutia sababu ya kutokuwepo. Kiukweli wimbo huu wakati unautoa sikuchukulia serious, niliutoa tu kama bonus kwa kujua mashabiki zangu wamenimiss kunisikia nikiimba hivyo, licha ya kupokelewa na kupendwa sana ulivyotoka. For some reason kadri muda uendavyo nimejikuta na upenda sana, na mbaya zaidi kila niusikiapo unanifanya nitamani tena kumpenda mtu na kuwa tena kwenye mahusiano, japo ghafla akili timamu hunijiaga na kuniambia Simba, jifokasie zako kwenye kazi mwaya. Amemaliza na hashtag naanzaje. Sasa inabidi ufahamu kwamba hii imeleta utata kidogo kwenye kauli za Diamond Platnumz ambazo zinaonekana humu ndani. Inabidi ufahamu kwamba ya kwanza amezungumzia mahusiano yake ya nyuma ambayo anasema kwamba enzi za mahaba mazito na madam. So ni enzi ambazo kila mtu anafahamu madam, unapomzungumzia unamzungumzia Madam May herself Wema Sepetu, na ndiye mpenzi wake aliyemweka kwenye spotlight, ndio mpenzi wake aliyemweka sehemu fulani ambayo watu walikuwa kama bado hawajamuelewa kiasi hicho, alafu boom ilapo hivi. So mchango wa Wema kwenye muziki wa Diamond waga uko wazi kabisa, na the way ambavyo alimshikilia, alimvumilia, na tunafahamu pia kuna zile stories za mtaani kwamba Wema alimfundisha hata kinge mwanetu, umeona eh? So kile kizungu yes no za hapa na pale alipitishwa pitishwa na Wema na vitu kaa hizo, lakini hii imeturudisha nyuma sana bwana Diamond. Lakini kauli yake nyingine ambayo kidogo imeleta utata na kusababisha wengine kuanza kujiuliza kwamba why Diamond mbona ame throwback mbali sana. Tunafahamu aishapitia mahusiano mengi sana, Wema alikuwa naye, hawakubahatika kupata mtoto. Tukashuhudia mtoto wa kwanza aliyemfanya Diamond aitwe baba ni Tiffah ambaye alimpata Nazari, then baadaye tukashuhudia mtoto wa pili na watatu tukamcheki kwa Hamisa Mobetto, then wa nne akawa ni kwa bibie Tanasha Donna. So mahusiano yote haya Diamond kaweza kuyaruka na kudai kwamba Kama vile ghafla hivi hii ngoma inakuwa inampeleka kusema kwamba kama vile aingie tena kwenye mahusiano. That means hakuwahi kuzama kama ambavyo aliwahi kuzama kwa Wema mpaka akaziruka kapo zote ambazo alikuwa nazo, umeona? Lakini pia ameruka na kuja kudondoka kabisa kwenye mahusiano ya mwanzo ambayo watu hawakuweza kuyafikiria kabisa, kama angeweza kukumbushia ama ku throwback kipindi cha mahusiano haya ya kwake na Wema Sepetu. Mimi siwezi kuwa jaji katika hili kuaminisha watu kuwa hawa wengine wote hawakuweza kumzamisha Simba. That means walizama Simba akawa anaelea, that's why ye bado anamkumbuka Wema, I don't know. Lakini tuzame kwenye comments baada ya post hii ya Diamond Platnumz ambayo imezua gumzo right now kupitia Instagram account yake, ikiwa ni kuendelea na promotions za Ntaanzaje official video ambayo imetoka siku ya leo. Mama kama mama, Mama Dangote, mama mkwe wa taifa. Inabidi ufahamu kwamba Mama Dangote bana, yeye amekuja pale na akacomment akasema madam kama madam Sepewese, umeona, akimaanisha Madam Wema Sepetu. Comments kwa Mama Dangote waliomjibu sitaki kujua. Edo Kumwembe, mmoja kati ya wachambuzi wa soka maarufu zaidi nchini Tanzania, amesema kwamba unataka kuuza uhuru tena, umesahau tulichoongea Wasafi Village. Akacheka sana. Lakini pia Diamond amekuja akamjibu Edo akamwambia kwamba Edo, ndugu yangu, ndio maana kila wazo likija nalikwepa, mambo ya kudhalilika umri huu hapana. Wametuacha kwenye mabano kidogo konvo ya Edo pamoja na Diamond Platnumz, lakini hivyo ndivyo ilivyo. Diva the Boss anasema Diamond Platnumz kazi kazi. Baba TJ amekuja namwambia focus kweli kwenye kazi tu, maana wanacheka. Hawa ni watu wa karibu sana na Diamond, huenda wanayajua mengi sana chini ya carpet ambayo sisi hatuyafahamu. Why kwa Madameo na kama vile wanamtahadharisha sana, kwani walipitiaga wapi huko? I don't know. Lakini pia huyu anasema kwamba wewe unampenda Wema, sema ukweli. Umeona, huyu mwingine anakuja anasema kwamba hatari sana huu wimbo. Lakini pia mwingine anasema umpende mara ngapi bana, basi fanya kumrudia Madame anenepe. Huyu anaitwa Dr. Mariam amecomment. Lakini nikiendelea kusoma comments chap chap, huyu anasema we muhuni tu, nani hakujui? Huyu anaitwa Mufa 10127. Lakini pia kuna mwana hapa anasema kurudiana naye sio kosa kaka, fanya uishi tena. Umeona, akacheka sana, anaitwa Ezron 1. Umeona, lakini pia jamaa anasema kwamba jamani, kiki ya kurudi mjini hiyo. Wengine wanaamini kwamba hii huenda ni kiki ya Diamond Platnumz, anatafuta tobo hivi na aweze kupitia upepo wa hii ngoma kupitia kwa Madam herself, kwa sababu wamekuwa kimya kwa muda mrefu. Lakini pia tunafahamu pia status ya Wema amebakia kuwa tuna numbers kubwa, lakini kuzungumziwa sana kwenye mitandao imepungua, sio kama mwanzoni. So wengine wana connect the dots na kuona kwamba ni time ambayo Diamond anajaribu kuangalia nani ambaye anaweza kawa na nguvu kumtumia katika promotion ya ngoma yake, wengine wakiamini kwamba huenda Simba ameamua kutoa ya moyoni na kuzungumza kile ambacho ameweza kukiona kwamba kinakuja moyoni kwake, na ukweli ndivyo ulivyo pia, japo wengi pia huamini na discussions huwa zipo mitandaoni na sehemu mbalimbali ambao wanaamini kwamba Diamond kumsahau Wema itakuwa ngumu sana. So wa imekuja kipindi hiki ambacho imetoka ngoma mpya na vitu kama hizo, maoni yamekuwa mengi, maswali yamekuwa mengi sana mtandaoni, kama vile pamechangamka sana, umeona eh? Wengine wakiendelea kabisa kutilia chumvi wakidai kwamba ila madam alikufaaga sana usimtupe, ila mwanao huko anapiga show ina watu 6.5. Watu bana wanachanganya na mambo ya hamo. Big story ni hii hapa hivi kuhusiana na Diamond kukumbushia mahusiano yake na Wema Sepetu katika time kama hii hapa hivi, ama katika ngoma kama hii. Kama nawe pia amekukumbusha zamani, si kesi tukafahamu, lakini what's your take, what's your comment kuhusiana na hili ambalo Diamond analifanya ama ambalo amelisema? Inabidi tudondoshie hapo chini maoni yako. Ila kuhusiana na ngoma mpya ya Diamond, inabidi ufahamu kwamba mara tu baada ya kutoka, within 1 minute, yani ndani ya dakika moja tu, ilipata zaidi ya views ama watazamaji 2100. Naanzaje official video by Diamond Platnumz. So mpaka sasa inaendelea kupasua, na baadaye pia tutakuletea updates kuhusiana na maendeleo ya watazamaji katika mtandao wa YouTube na ile rekodi ambayo inaweza ikaweka pia kutokana na hii kasi ambayo inakuwa inaendelea pia. Na tunafahamu kuwa Diamond Platnumz kutokana na numbers kubwa alionayo wafuatiliaji, sio Instagram, sio YouTube, so anything can happen. Tutakuletea hayo. Nini maoni yako? Acha hapo chini, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe, bila kusahau kutufuata Instagram @MwendokasiTV, bila kusahau pia Facebook @MwendokasiMedia. Mimi naitwa Kide the Best, KIWE the Best, kupitia Instagram na Facebook. Follow me, I'll follow you back. Big shout out to my producer, the one and only Director MK. This is Mwendokasi Updates. I'm out. Au na mimi nimemiss mtu? Sitakuamini.